Mama anavyosupport sana masuala ya nini ya mpira wa miguu. Sasa mimi mwenyewe nikakaa nikafikiria, nikamwambia bwana Atibu babu, viongozi wangu, kwa nini hii fight sasa hivi nimeona kuna fight tumecheza The One, kwa nini sije na knockout ya mama? Akaniambia kufikiria nini Said Chino? Nikamwambia nimeona mama ana support michezo kwa asilimia kama 95. Sasa kwa upande wangu naona kama tukija na knockout ya mama tunaweza tukamvuta mama kwenye michezo yetu pia akaja kutusupport. Akaniambia kweli mdogo wangu, ulichokiongea kitu cha mantiki.
Ulikuwa unategemea itapokelewa kwa ukubwa huu ambao umepokelewa, ama wewe ilikuja wazo kama wazo tu?
Ilikuja wazo, lakini wakati linakuja lile wazo nilifikiria kiukubwa zaidi. Sikulifikiria kwa hapa, nilifikiria mbali sana. Na nilifikiria mbali sana kwa sababu nilijua kuna goli la mama na mama ana support sana vitu zetu kwenye uchezaji wa mpira, lakini nikaona kabisa sisi kwetu mbona hatuna chochote cha kumsupport mama, labda kuna kitu ambacho tunaweza tukaweka tukamvuta mama pia akaja kutusupport sisi kuja jasho. Nikaona nije na idea yangu na knockout ya mama.
Na baada ya kutoa jina, imeonekana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu, akaichukua moja kwa moja akaenda nayo na kutoa support. Ilikuwa ipi fahari yako, ama mpaka dakika hii kipi ambacho unajivunia kwenye hili?
Yaani kwanza mimi mwenyewe binafsi sikuamini kama itakuwa hivi. Yaani mimi nilichukulia kweli itakuwa kubwa, lakini sikuchukulia ukubwa uliokuja kujitokeza. Ya ikawa kubwa zaidi na ikaenda zaidi. Yaani nilishukuru sana Mwenyezi Mungu, nikaona mbona kama nikajihisi kama ni mtu ambaye nina maono kidogo ya mbali.
Bwana Chino, Ibra na Samira wamechukua magari.
Na
Bonga unaonekana lakini kukosa gari. Kukosa KO pale kuna namna yote imekufadhaisha leo kupata gari ama nini ambacho kimeahidi chini?
hapana, naamini ni mchezo tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alipanga matokeo yawe hivyo, kwa sababu mimi binafsi nilipambana kama mwenyewe ulivyoona, nilikutana kweli na bondia mzuri, bondia mzoefu, kanizidi rank na ni bondia mgumu. Na kama unavyojua South ni mabondia ambao na yule kocha mwenyewe alokuja naye hapa ni kocha ambaye anakuja hapa Tanzania mara kwa mara, anawapiga sana mabondia wetu. Kwa hiyo ilihitaji utulivu kidogo na nilijaribu kuforce lakini ikashindikana kuipata knockout. Kwa hiyo hata ushindi pia niliopata mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu.
Wewe umejipangaje kwa endapo tena wakiweka vikalio kama hivi, mijengo kama hiyo, baadaye utabadilisha waganga?
Siwezi kubadilisha mganga. Mimi huwa siamini kwenye mganga, naamini sana kwenye mazoezi mwenyewe. Mimi nafanya sana mazoezi. Ndio maana wenyewe wananiita bulldog kama unavyoona kwenye ringi kwamba huwa sikatiki upepo wala huwa sichoki, mimi napigana. Kwa hiyo naamini sana kwenye mazoezi.
Ilikuwa ahadi, hatimaye leo ahadi imetimia. Tuambie kwanza, ilikuwa inawapa ugumu kiasi gani na kwenda kutimiza ahadi hii, kwa sababu mlikuwa mmeahidi na sasa ikawa kuna changamoto za hapa na pale, mabondia waliopata ni hawa.
Moja ya kitu pekee kizuri zaidi ni kutimiza ambacho umekiahidi, na hakuna jambo rahisi siku zote, kila jambo lina ugumu wake. Njia pekee iliyopelekea sisi kukamilisha haya kwa wepesi zaidi ni vile ambavyo tumejipanga kwa uzuri, maandalizi mapema kabisa ndio njia pekee iliyopelekea kuyakamilisha haya kwa wepesi zaidi. Ni maandalizi mazuri tu katika upande wa uandalizi.
Kipindi mnaahidi, ni nini kiliwavuta mpaka kuahidi kwanza hii kwamba kuahidi magari na sio kitu kingine chochote?
Vijana hawa wako camp, wako kambini, wanafanya mazoezi magumu, wanaumia, na mnafahamu maisha ya kambini jinsi yalivyo, maisha ambayo hayako free kidogo, yana kujibanabana kidogo. Miezi yote miwili hii mitatu hapo kambini, maumivu yao, kuna njia gani, dawa gani ya kuwapa hawa ili maumivu yapate kupungua? Kuna njia pekee au dawa pekee itakayofanya walau kwa uchache mabondia hawa wawili kuwaponya maumivu yao ni kuwapa zawadi kama hii. Tujie katika akili zetu, vijana wetu hawa pekee ambao wanapigana mapambano ya kimataifa. Tuanze na hawa kwanza, tuwape kitu kama hiki ili kuwafuta au kuwaponya au kuwapunguzia au kuondosha kabisa maumivu ambayo wanapata wakiwa kwenye game.
Bwana kiongozi, KO ya mama imetoa gari mbili katika kati ya mabondia takribani 10 ndio. Kuna pressure baada ya kujua kuna magari wakajua kuna KO kwa wale walikuwa wanapambania. Tumeona juzi KO zimekuwa chache, kulikuwa kuna pressure watu kwamba hii na KO ina pressure kwa magari. Hakuwa pressure hiyo kwa bondia.
Of course, kwa mwanadamu hicho hilo halikosekani. Ukiangalia kwamba kuna crowd kubwa ya watu imeingia katika ukumbi, wakati mwingine si rahisi kiasi hicho kwamba ndiye hawezi kurelax, lazima kuna pressure fulani, lakini tushajua kwamba nini tatizo. Tumekaa Tumezungumza nao na wao wameona kwamba shida iko wapi katika baadhi ya mabondia ambao hawa hawakupata KO na wanaweza kuifanyia kazi sasa. Kwa hiyo pressure haikosekani katika mchezo wa aina yoyote.
Kutoka hapa sasa, kituo kinachofuata tutasikia ni Dodoma, tunakwenda na KO ya mama season 2. Ni nini kinachofuata? Tuambie.
Tumeweka kama surprise sasa. Tuna mapambano mengi, tuna mapambano mwezi wa Disemba Dodoma, tayari maandalizi yashaanza, na tutawaambia au tumejaribu kuficha kitu gani tunatoa katika hii season 2 ya Mama. Kwa hiyo naona ningependa watu wasiwe na haraka zaidi kutaka kujua kitu gani, huenda ikapunguza ule uhondo na utamu wenyewe wa tukio lenyewe. Kwa hiyo tumeificha kidogo iwe kama surprise katika tukio.
Kato Machemba anaendeleaje?
Kato tunaye na yuko na walimu zaidi, anapata maelekezo zaidi kwa sababu bondia mzuri, kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo wanatakiwa warekebishe ili aweze kufikia yale ambayo mwenyewe ameyaweka au sisi tumeweka yale
Haondoki bado.
yupo na maongezi naye,